Tunaiunga mkono serikali kuanzisha mambo haya ya vituo vya afya kama ambavyo taasisi zingine za dini, taasisi za kijamii zinaiunga mkono serikali. Lakini la pili ni sisi kama Waislamu na sisi kuwemo katika mzunguko huu na kufuta yale maneno maneno kwamba labda kujiona sisi wenyewe Waislamu hatuwezi, tunaweza kwa umoja wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtami'u ummati ala dhalal. Lakini katika hadithi nyingine anasema aljamaatu rahma wal firqatu adhab. Kwa hiyo tukisimama pamoja kama Waislamu tunaweza. Lakini pia ukiondoa Waislamu, sisi kama Watanzania, kama nilivyosema awali, hii huduma ni ya kijamii. Kwa hiyo hata katika mzunguko wetu wa kualika na kuomba misaada, tumeomba hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, na tunaendelea kuwaomba watuunge mkono na sisi kutoka hapa kwenda pale. Awamu zetu hizi za ujenzi wa vituo, awamu zetu sisi hizi za kupata vifaa, awamu zetu sisi za kuwa na wataalamu, tunaomba ndugu zetu wasiokuwa Waislamu watuunge mkono, Waislamu watuunge mkono, yani watu, hakuna mtu asiokuwa na dini, kila mtu kwa ile kama anaamini mti ndio dini yake, kama anaamini hichi ndio dini yake, lakini tunataka Watanzania wote watuunge mkono. Na nitumie nafasi hii kusema hata ukiwa nje ya nchi ya Tanzania, tumia nafasi hii kutuunga mkono, kwa sababu tumeamua, na ndio maana tunasema kazi tulionayo BAKWATA Mwanza ni kujenga hospitali, lakini kuyafasiri maneno ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa vitendo. Maneno ya Mheshimiwa Mufti anaelekeza kujitambua, anaelekeza kubadilika. Na hapa niseme tu kwamba yako maneno kwamba unajua wakati mwingine BAKWATA huko nyuma haikufanya vizuri. Niwaombe tu jamani, tusiishi katika historia. Inawezekana hawakufanya vizuri, lakini walifanya vizuri. Wana makubwa mengi wameyafanya viongozi wetu waliopita. Na sasa sisi tunakuja kuunga mkono na kuendeleza pale walipoishia wazee wetu. Mungu awabariki waliofariki, awarehemu, walio hai Mungu awape afya. Lakini hatuwezi kuishi katika historia kwa sababu jana palitokea wizi au hapakufanyika vizuri na leo tuendelee hivyo. Sisi tulioko sasa tubadilike kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini kumuunga mkono rais wetu itakuwa ni harambee ya aina yake. Tumewataka watu wachangie kabla ya tarehe 30. Kwa hiyo tuna utaratibu. Tunaanzaje? Tuanze sisi wenyewe kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kupitia network yetu ya ndani ya mkoa. Kwa tarehe 29 ya mwezi huu wa 5, kata zote ndani ya mkoa wa Mwanza zimeelekezwa kufanya harambee za kata. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu na wasio Waislamu kwenye kata zote katika mkoa wetu wa Mwanza kujitokeza hiyo tarehe 29 kufanya harambee ya kimkakati kuhakikisha wanakusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lengo letu ile mgeni rasmi atapokuja kutufanyia na kutumalizia isiwe tabu kwake, akute kila kitu kiko tayari. Lakini tarehe 25 ya mwezi wa 6 tukiwa hai na salama, tumeelekeza wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza kufanya harambee. Na tarehe 30 itakuwa ndiyo harambee ya kimkoa ambayo itakuwa tarehe 30 ya mwezi wa 7. Sasa kwenye kwenda kulifanikisha hili tumeamua sasa kuweka namna bora ya uchangiaji. Kwanza tunakaribisha michango iwe nondo, mahala popote mtu alipo anaweza kutuletea, iwe kokoto na mahala popote anaweza kutuletea, na maeneo ya kuhifadhi vitu hivyo yapo. Lakini mchanga, tofali, lakini ukitupa tofali utuletee inchi 6. Kulikuwa nondo, kokoto, mchanga, tofali na kadhalika. Lakini pia tukaona twende benki ya CRDB, pale kuna kitengo cha Albaraka account. Tumechukua akaunti hiyo ambayo haina riba, na ukiweka fedha zako hazitumiki kwa njia ya riba. Akaunti hiyo ni 01 50 65 81 88 600. Na ukiweka fedha zako pale jina litatoka BAKWATA Harambee. Lakini tukaona twende Vodacom ambayo tumetumia kuchukua lipa pesa ya Vodacom, namba yake ni 54 30 73 2. Ukiweka fedha yako pale inatoa BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Lakini tukaenda Tigo, tumechukua namba pale 95 17 93 2. Na yenyewe ukiweka shilingi 10 yako, ukiweka 100 yako pale inatoa jina BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Haya ni mambo ambayo tumeamua kuyafanya lakini kuwashirikisha watu wote. Tumetangaza hiyo ni neema kwako, ni faida kwako. Ingia kwenye historia ya kuifanya BAKWATA sasa kutoka kwenye kusimamia mambo ya kiibada na sasa BAKWATA inakwenda kusimamia mambo ya kimaendeleo. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie haya yote tuliyokwenda nayo. BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza.